Haondoki.
Haondoki.
Manji hawezi kuondoka.
Manji ndo kila kitu. Manji ndo kila kitu. Haondoki.
Haondoki, anataka vovote. Hao TFF, BMT watuheshimu sisi hapa Manzese.
Haondoki. Hakuna cha nani, hakuna cha BMT wala nani. Manji ndo kila kitu. Kama wanataka kufanya vita wafanye, lakini Manji ndo kila kitu hapa.
Kama akitaka kusema ivurugike Yanga basi
Anaitavurugika.
Manji oye! Manji oye! Manji oye! Manji oye! Hapa Manzese ni Manji tu.
Mimi naitwa Shabani Omari, katibu wa tawi la Yanga Manzese. Tumewaiteni hapa ili tuongee habari za Yanga, hasa yalijitokeza baada ya barua ya Baraza la Michezo la Taifa kututaka Yanga tufanye uchaguzi wa kujaza nafasi zetu. Ndugu zangu, hatupingani na tamko la serikali. Tunajua Baraza la Michezo ni serikali, lakini pia tunaiomba serikali nayo pia iangalie katiba yetu, kwa sababu katiba yetu imejitosheleza na iko vizuri. Unaposoma katiba ya Yanga ibara ya 45 inazungumzia kamati ya uchaguzi ya Yanga. Kamati ya uchaguzi ya Yanga itafanya kazi ya kuandaa na kusimamia uchaguzi wa klabu ya Yanga. Sasa leo tunaona ajabu BMT kutuambia kwamba uchaguzi wetu usimamiwe na kamati ya uchaguzi ya TFF. Tunadhani hapa ni kutupoka mamlaka yetu. Tunawaomba BMT kwamba Yanga tumejikamilisha, kamati yetu ipo. Hoja walizozitoa kwamba kamati haina akidi ni hoja dhaifu mno. Kamati yetu ya uchaguzi ina wajumbe watano. Wajumbe watano wote wapo, hakuna aliondoka hata mmoja. Sasa kutuambia hawajatimia quorum kidogo imetuchanganya. Labda wangetupa sababu nyingine, lakini kama ni quorum, kamati yetu ipo na imetimia quorum. Kwa hiyo tunaomba BMT, uchaguzi wa Yanga tutafanya kwa kusimamiwa na kamati ya uchaguzi ya Yanga African kwa mujibu wa katiba yetu. Vikao vya matawi tumekaa, tumetoa matamko na tumeona leo TFF wametangaza ratiba ya uchaguzi. Bado tunasema kesho tumeitisha kikao kingine cha viongozi wa matawi na lengo letu ni lile lile kwamba hatuko tayari, Yanga hatuko tayari kufanya uchaguzi wa kusimamiwa na kamati ya uchaguzi ya TFF. Tumeona wenzetu Simba jana, pamoja na matatizo yote yaliyojitokeza ndani ya klabu ya Simba, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF kupinga zoezi la uendeshaji wa zoezi la uchaguzi Simba kuendeshwa jinsi lilivyokuwa inaendeshwa, lakini katibu mkuu wa TFF alisimama imara na akamkemea mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi mpaka mwenyekiti amejiuzulu. Simba amejisimamia wenyewe, TFF wameenda pale kama waangalizi. Katiba yetu inaturuhusu hivyo kwamba uchaguzi Yanga utasimamiwa na wanayanga wenyewe, TFF watakuja kama waangalizi. Tunawaambia TFF hatupingani nao, tunajua ndio wenye dhamani ya mpira nchi hii, lakini kwa hili watatusamehe. Uchaguzi Yanga tutafanya kwa mujibu wa katiba yetu na tutajisimamia wenyewe kwa sababu kamati yetu ipo na wao watakuja kama waangalizi tu. Tumekutana kwenye mkutano wetu wa tarehe 10 mwezi wa 6. Mkutano mkuu ndio wenye maamuzi ya mwisho. Tumejiridhisha kwamba mwenyekiti wetu yupo baada ya kurudishwa na mkutano mkuu. Sasa tunawashangaa BMT kutuambia mwenyekiti wa Yanga hayupo. Sidhani kama BMT wanafanya kazi na mwenyekiti wa Yanga. Sidhani kama TFF wanafanya kazi na mwenyekiti wa Yanga. TFF walituletea katiba kwamba tuwe na katiba ambayo tunaajiri secretariat. Tunadhani secretariat ipo Yanga ndio inafanya kazi na TFF. Mkurugenzi wa fedha yupo, katibu mkuu yupo, mwanahabari yupo. Hao ndio wanafanya kazi na TFF. Mwenyekiti wa Yanga hafanyi kazi na TFF. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya Yanga, secretariat ya Yanga, bodi ya wadhamini wa Yanga wamejiridhisha kwamba Yusuf Manji yupo na ni mwenyekiti halali wa Yanga na anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo mambo mengine ya kutuletea kwamba tufanye uchaguzi wa mwenyekiti ni kutaka kutudhoofisha pale ambako tunataka kupiga hatua. Tunawaambia tutajaza nafasi ya makamu mwenyekiti, tutajaza nafasi ya wajumbe wanne waliojiuzulu, nafasi ya mwenyekiti. Wakitaka tufanye uchaguzi wa mwenyekiti mpaka tupate mkutano mwingine ambao utatengua maamuzi ya mkutano mkuu. Hatuko tayari kuivunja katiba yetu wenyewe kama Yanga, tutaisimamia, tutaitetea, lakini pia tutaitekeleza katiba yetu ya Yanga. Kwa hiyo tunaomba TFF, tunaomba BMT, hatuko tayari kuivunja katiba ya Yanga. Sisi ndio viongozi wa matawi, sisi ndio wenye wanachama. Hatutaruhusu mwanachama kwenda kuchukua fomu TFF. Hili lieleweke kwamba Yanga tutafanya uchaguzi wetu wenyewe Nadhani matamko rasmi yatatoka kuanzia kesho. Kikao cha matawi kitatoa matamko, bodi ya wadhamini watakao watatoa matamko, uongozi wa Yanga kamati ya utendaji watatoa tamko. Kuna wimbi la sasa hivi la kufungia watu. Wamemuita mwenyekiti wa matawi ya Yanga na katibu mkuu kwenda kujieleza kwenye kamati ya maadili ya TFF. Tunadhani TFF wanatakiwa sasa wajirekebishe. Si kila mtu anayewapinga wamfungie maisha. Itakuwa sasa sio kuendeleza mpira bali ni kudidimiza mpira nchini. Hatuwapangii TFF ufanyaji wao wa kazi, lakini kwa tabia, kwa mwenendo huu watawafungia wengi. Nashindwa kuelewa kwamba watamfungiaje katibu wa matawi ya Yanga, sababu katibu wa matawi ya Yanga hafanyi kazi na TFF. Watamfungia yule sio mwanachama wa TFF, yeye ni kiongozi wetu wa matawi. Kwa atakuwa amebaki klabuni, anaendelea na matawi yake. Sisi tutamtambua kama katibu wetu, tutaendelea naye. Kwao hatafika kule, kwao atakwenda Dismas na Omar Kaya. Kwa tunadhani kwamba kitendo cha kumuita Boazi kwenye kamati ya maadili wanapoteza muda tu. Boazi atabaki kuwa Yanga, Boazi atabaki kuwa katibu wa matawi ya Yanga, Boazi atafanya kazi na matawi ya Yanga, kwa sababu Boazi hafanyi kazi na kamati ya TFF. Kwa hiyo hili nilitaka niweke wazi kwamba tawi la Manzese bado tuna msimamo ule ule kwamba tunaheshimu katiba, tunaheshimu maamuzi ya vikao, lakini pia tunawaheshimu watawala ambao ni TFF na BMT, lakini nao pia watuheshimu na waheshimu katiba yetu ambao wao ndio walioisajili. Haya ndio ya kwangu kama katibu wa tawi.
Naitwa Juliet Loda Baruti, mjumbe tawi la Manzese. Sisi mwenyekiti wa matawi alisisitiza kwamba alihamasisha kwamba turudi kwenye matawi tujisajili kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo watatambulikana kutokana na matawi. Alafu kitu kingine ni kwamba sisi tuna utaratibu wetu, yani ambao kila nchi kila sehemu inatumia katiba yake. Kwa hiyo na sisi tuna utaratibu wetu na katiba yetu. Kitu ambacho kinachotakiwa ni kwamba tufate katiba yetu na kwamba napinga kusimamiwa na TFF na fomu kuchukuliwa TFF. Alafu mkutano mkuu wa Yanga ulimrejesha Yusuf Manji kama mwenyekiti wetu. Kwa hiyo tunatambua kwamba Yusuf Manji ni mwenyekiti wetu halali, kwa sababu ushahidi ambao ulitoka ni kwamba makamu mwenyekiti wetu alienguliwa katika nafasi ambayo alikuwepo TFF, kama kwamba amekosa sifa. Wao wakatambua moja kwa moja kwamba mkutano mkuu ulimrudisha Yusuf Manji kama mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo sisi tunatambua moja kwa moja kwamba Manji ni mwenyekiti wetu, na tunachotaka sisi ni kwamba fomu zichukuliwe klabu na uchaguzi usimamiwe na klabu kutokana na mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo sisi mimi kama mwanachama na wenzangu tunapinga kusimamiwa na TFF. Tunahitaji katiba yetu iwepo, kwa sababu katiba ndio mwongozo wa kila mahali. Hata nchi yenyewe inaongozwa na katiba. Hakuna sehemu yoyote ambayo inaongozwa bila katiba.
Kwa majina naitwa William John Magambi, ni wa mwanachama wa tawi la Yanga Manzese. Msimamo wa tawi langu ni msimamo wa kwangu mimi mwenyewe pia, ni kwamba sisi bado tunamtambua Yusuf Mahbubu Manji kama mwenyekiti wetu, kwa sababu tulikaa kikao tarehe 10 mwezi wa 6. Kile kikao kilikataa barua ya kujiuzuru Manji na tukakubaliana wanachama wote, na katika katiba yetu kikao kile ndio chenye final say, maamuzi ya mwisho. Kama serikali BMT inahitaji tutengue hilo, basi watuitishe mkutano wa dharura ili tuweze kufanya maamuzi mengine. Vinginevyo bado tunamhitaji Manji bado, na yeye anafanya kazi bado, na hata kamati inafahamu kwamba Manji yupo anafanya kazi kwa uadilifu. Nashangaa kusema kwamba TFF ndio isimamie uchaguzi wetu. Sisi bado tunajiongoza wenyewe, na kamati yetu ya uchaguzi ina watu ambao makini, watu ambao wanafanya kazi vizuri. Sijui nini kilichowafanya mpaka waseme kwamba TFF sasa isimamie uchaguzi. Nikiangalia wenzetu wamefanya uchaguzi jana, Simba wamepewa nafasi, kamati yao ndio imesimamia uchaguzi. Hivyo basi ningeomba sana BMT, TFF wakubali maamuzi yetu, wakubali kwamba sisi tunaongozwa na katiba na sisi tunahitaji katiba yetu ifanye kazi. Vinginevyo wanaweza wakasababisha kukaa na migogoro.
Ninasema wazi kabisa, kama kutakuwa na mgogoro, basi nadhani BMT, TFF hao ndio wanapaswa walaumiwe, kwa sababu ndio ambao chanzo cha migogoro yetu. Asanteni sana, naitwa William John Magambi kutoka tawi la Manzese.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sports Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.